Mnaungana na Kristo katika ulimwengu wa roho, anaimba kwa kupitia kinywa chako, mawazo yako, maana ni huduma ya kumtumikia huyu Mungu kwa ibada. Hata miti na hata upepo unaopiga kila siku unamwabudu aliyeuumba. Wewe ni nani ukawa mzito kumpa yeye ibada? Tumikia jambo kuu wakati wako wapi? Gerezani. Likayafanya hayo yote. Wao kipaumbele chao kikubwa hakikuwa Mungu tutoe, Mungu tutoe, Mungu tutoe. Hakikuwa hicho. Tuko gerezani, humu tumefungwa kwa jana kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Injili, tumpe Mungu ibada. Wakaanza kumshangilia, wakaanza kumwimbia, wakaanza kumtukuza. Hilo ndio jambo kuu waliloliona kwao. Wakaanza kumtukuza, wakaanza kushangilia. Mengine yote wakayaweka pembeni, nazo kuta zikaanza kuimba, nayo minyororo ikaanza kuimba, nayo milango ikaanza kuimba, ikajikuta inajifungua yenyewe, mpaka yule mlinzi alichukua upanga akitaka kujiua. Paulo na Sila, Paulo akamwambia usijiue, sisi tupo, hatujakimbia, tupo, usijiue. Siku ya leo Bwana akiliona jambo kuu kwako atajidhihirisha kwako. Ni ibada, kumpa Mungu ibada. Hiyo ibada kama inanena mema mbele za Mungu, kwa nini naye sikutumikie wewe? Kanza kwa Hezekia iliondoka, hata kwako inakuwa hivyo. Lakini cha kwanza ni kile kipaumbele kinachotakiwa nikitumikie kwenye mipaka ya ndani. Yaani mtu mwenye mipaka ya ndani ibadani anakuwa amekuja, lakini moyo wake haujaunganika na Kristo, uko mbali na yeye. Mfano wa Petro. Petro anamwambia atembee kwenye maji, alitii lile neno akaanza kutembea, lakini mawazo yake yakawa yanawaza mawimbi, hayaliwazi lile neno, hayaliangalii lile neno, yanaangalia mawimbi. Hivyo huyu aliwekewa mipaka ya ndani. Kwa mfano vijana na mabinti, mnaweza mkaja humu ndani mkaanza kuwaza, nawaza tu mambo ya kuoa na kuolewa. Ibada inaendelea, nyinyi mnawaza mambo ya kuoa na maanake hao ni watu wenye mipaka ya wapi? Ya ndani. Ibadani wamekuja ndio, wanaimba ndio, lakini mioyo yao iko mbali. Wanachokiwaza na wanachokifikiria haviendani na hiyo ibada, haviendani na ukuu wa Mungu. Wanawaza vingine kabisa. Na watu wengine nje ya mabinti na vijana, watu wazima, amekuja ibadani, anachowaza unaweza kuona anatoa machozi, unafikiri anatoa machozi kwa ajili ya pendo la Kristo kwake, kumbe anatoa machozi, anafikiria maisha yake, hana chakula. Huyo naye ana mipaka ndani kwa sababu ya maisha aliyonayo. Anafikiri, anamwabudu Mungu, lakini anafikiria maisha. Hivi leo nikitoka hapa itakuwaje? Tayari ana mipaka ndani. Unapokuja kumwabudu Mungu, nina njaa, sina chakula, sielewi itakuwaje leo. Hivyo vyote viweke pembeni, naingia kwenye ibada kuu ya kumwabudu yeye. Naingia kwenye ibada kuu, kwenye jambo kuu la muhimu kuliko kingine chochote. Hivyo vingine weka pembeni. Wewe ukiwa hivyo utakuwa huna mipaka ndani ya moyo wako. Ibrahim aliamini kwa kutarajia yasiyowezekana kutarajiwa. Kivipi? Biblia inasema wakati umri wake umefika miaka 100, maanake uwezo wake wa kuzaa yani umekoma, umekufa, yani hana tena mbegu zilizo hai zinazoweza kuzaa mtoto duniani, umekoma, umri ana miaka 100. Alafu akaangalia na tumbo lake Sara na miaka 90, haiwezekani tena. Lakini Biblia inasema alimwamini yule awezaye kuwafufua wafu na anayeyataja mambo ambayo hayapo kama vile yamekwisha kuwa wapo. Sikiliza, Biblia inasema alipoangalia hivi vyote haviwezekaniki, akaungana na imani ya Mungu. Lakini aliungana vile, amesema akiiona ahadi, maanake akiliangalia lile neno la ahadi. Maana nyingine Mungu alimfufua ndani, alimfufua ndani, aliondoa mauti ya kiroho, zilimfufua, akaamini asiyoweza kutarajiwa. Mchana wa leo unaamini nini katika kumpa Mungu ibada? Kitu gani ambacho unaona wewe labda kwamba kama vile kimeshindikana? Hebu acha ufu huo, fufuka ndani kama Ibrahim alivyofufuka, madam ukijua kwamba nyuma yako kuna neno la ahadi kwenye hicho kitu unachokataa tamaa. Fufuka, mpe Mungu ibada, shangilia juu mchana wa leo, kampa Mungu utukufu leo, mpe ibada ya kushangilia ahadi za Mungu asubuhi ya leo, ahadi alizokuahidi, ahadi alizokuahidi. Angalia uzee, weka pembeni, muda wako weka pembeni, ni miaka mingapi imepita, weka pembeni, mpe Mungu ibada ya miaka 100. Alikuwa mfu kwa sababu Sara amefika miaka 90. Sikiliza, wakati Mungu anampelekea taarifa tena kwamba mwaka kesho wakati kama huu Sara atakuwa na mwana. Kumbuka Sara tayari alishakuwa mfu tayari, alicheka kimya kimya, kimoyomoyo, Kwamba hii na uzee ukweli nitapata mtoto. Alicheka kimya kimya. Wale malaika wakamwambia Ibrahim, Sara mkeo amecheka. Sara akasema sikucheka, maana hakucheka hadharani, alicheka kimya kimya moyoni, lakini Mungu alijua kwamba hata moyoni mwako ulipocheka kwamba umesema haiwezekani, anaona yeye, anaona. Sema amen. Wakasema mkeo amecheka. Sara akasema sijacheka. Ni kweli hajacheka kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya rohoni alicheka, alicheka, alicheka. Lakini Ibrahim mume wake anasema alipoiona ahadi muda umefika, umri umekwenda, kwa hiyo sita. Lakini ahadi inasemaje? Inasema mimi ni baba wa mataifa mengi kupitia Sara. Akajitia nguvu, akafufuka ndani, Mungu akamfufua ndani. Yeye alisema sio Mungu wa wafu. Hiyo mchana wale, ondoa ufu ndani yako wa kutokuamini, ondoa huo ufu, ondoa kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Leo umshangilie Mungu kwa shangwe zote. Weka pembeni historia yote kwamba haiwezekaniki. Wewe uliyekata tamaa, ondoa huo ufu, ondoa hiyo mauti ya kiroho, iondoe kwa jina la Yesu Kristo. Fufuka ndani, isimamie ahadi ya Mungu. Anasema nimeikuza ahadi kuliko hata jina langu. Ameikuza ahadi na neno lake kuliko hata jina lake. Sema amen. Manake amen. Sema amen. Sema amen. Anakusubiri wewe ufufuke ndani, ufufuke kwenye moyo wako. Anakusubiri ufufuke leo, mchana wa leo, ili uyapate yale ambayo Mungu ameandaa kwako. Yaweke pembeni mambo yote, hivyo mwabudu Mungu, mtukuze Mungu kutoka ndani, mwamba yeye anaweza yote, yeye anaondoa mipaka, yeye hana mipaka, yeye hana mipaka. Ukifufuka hivyo ndani, ukiendelea kutukuza Mungu, zile ahadi zitatimia. Kwa wimbo Ibrahim alimpata Isaka kwa wimbo. Kwa wimbo alimpata Isaka, alikuwa anamtukuza Mungu. Asante kwa hiyo ahadi. Huo uzee nimeweka pembeni, uzee wa Sara, umri wa Sara na umri wangu nimeweka pembeni. Sasa kilichobaki ni kusimamia ahadi. Nimefufuka ndani na kutukuza wewe na itakuwaje mimi sijui, mimi nachojua tu ahadi nasema, ahadi nasema nitapata mtoto. Hivyo akaendelea kushangilia, akaendelea kushangilia kila siku akiamka, kila akiamka na lukaluka mbele za Bwana. Ameweka pembeni hayo yote. Kila kiamka yeye ni sifa, kila kiamka yeye ni kumpa Mungu ibada, anampa chakula Mungu na Mungu anashiba, anashiba sifa za Ibrahim, anashiba utukufu wa Ibrahim. Simama hapo ulipo wewe, simama, simama, simama. Anashiba utukufu wake, anashangilia utukufu wake. Naam, siku asiyodhani mbegu ziliumbika, mimba iliumbika, na mimba ikaumbike kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Mimba ya ahadi za Mungu iumbike mchana wa leo, iumbike mchana wa leo, iumbike mchana wa leo, iumbike mchana wa leo. Shekaina mnapita.